Kuna milango ilikuwa imefungwa na itangazia kufunguliwa in the name of Jesus. Kuna milango ilifungwa na shetani, milango ilifungwa na adui, kuna waganga walifunga milango, kuna wachawi walifunga milango. Leo ninatangaza in the name of Jesus, kuna milango inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Ninasema kuna milango inafunguliwa in the name of Jesus. Kuna milango inafunguliwa anga kwa anga, kuna milango inafunguliwa in the name of Jesus. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunapoyasema haya maneno msichukulie kama ni kawaida. Haleluya. There are doors closed. Na these doors, hey, lazima uchukue hatua zifunguke. Haleluya. Lazima uchukue hatua, lazima usonge, lazima utembee ukaweze kufungua ile milango. Milango mengine wewe mwenyewe unaweza kuwa unajua kama haujui, lakini chukua hatua. You have the keys in Jesus' name. Open the book of Matthew. The book of Matthew chapter number 16. The book of Matthew chapter number 16. Mama Eugene nifungulie katika jina la Yesu. Mama Eugene kuja ukae hapa utanisomea tafadhali. Mama Eugene, come and sit here. Leo utakalia hapa. Kuja tu, kuja tukalia hapo utanisomea. Mtakuwa mnanisomea na Diana. Matthew chapter 16 and verse umefungua Matthew 16? Diana ukifungua haraka, mwenye atafungua kwa haraka. Matthew chapter 16. Read for me verse 18.
Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Yes. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Amen. Amen. 19.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Hiyo ni verse gani?
19.
Verse 19. Nami nitakupa nini?
Wewe.
Ya watoe wote hapa, au wote watoe hapa, au wote watoe hapa. Hata kama ni nduru wapigie huko kitchen, tutawafungia kitchen. Wote watoke hapo. 18 19, 16 19. Mama yeye amesoma. Mungu alikuwa anaongea na Petero akimwelezea vile ambavyo atamtumia katika huduma. And the Bible says this in verse 19 ya kwamba I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Ambia mtu kifunguo. Tell somebody the key. Ha, ningependa nione kila mtu akifungua mdomo na akiongea. Tell somebody kifunguo. Ambia mtu the key. Hallelujah. Jesus has given you the key. And this key will help you to open and close. To close and open. Praise the Lord Jesus. Kuna zile padlocks ambazo huwezi fungua ama huwezi enda na kifunguu kama hujafunga. Lazima unaifunga ndio unaenda na kifunguu, ama unaifungua ndio unaweza kutoka na kifunguu. Now in your life things might change quickly when you understand the key you have. Uko na uwezo. Hakuna mtu atakusaidia shida zako. Bwana asifiwe. Ni Yesu anaweza kukusaidia shida zako. Bwana asifiwe. Mchungaji hawezi kukusaidia, hata yeye ako na za kwake. Ni wewe usimame na umtumikie huyu Mungu na ujitolee, na Mungu ataweza kukufungulia. Bwana asifiwe. Praise the Lord Jesus. Tell somebody, ambia mtu remembrance.